Hii nafasi. Kitu ya kwanza ningependa kuongelea jinsi ambavyo vijana wanaweza pata kazi kutoka hii bunge la wananchi Jacaranda. Hiyo ndio kitu ya maana kushinda kila kitu yenye tuko nao hapa. Sisi kama vijana wa Jacaranda tunajua wengi wetu hawana kazi. Kama kuna ule mwenye amezunguzwa anapea vijana wa Jacaranda kazi, vijana wako na certificates hapa, vijana wamesomea courses hapa, tafadhali tunaomba msimame na vijana wa Jacaranda. Vijana wa Jacaranda wapate kazi. Asante sana. Kitu ya pili ningependa kuongelea, Mr. Speaker, kitu ya pili ningependa kuongelea apart from kupea vijana kazi, kitu ya pili kulingana na venye Kenya iko, Mr.
Ne Ambani bwana.
Speaker, watu wanauawa. Kuuawa kwa hii Kenya inamaanisha insecurity ya Kenya haiko mzuri. Na unaona Mr. Speaker, hata sisi hatuko safe, tuma watu pale. Hata sisi hatuoni kama tuko sawa kulingana na maisha yetu venye inaendelea hapa. So unaona. So Mr. Speaker, hebu tuchunge.
Bore uru mpigane.
Mr. Speaker, angalia hiyo dakika moja.
Pige.
Endelea, endelea.
Maisha yetu ni kitu ya maana.
Wewe endelea.
Sumbuliwa hapa.
Sisi tuko hapa.
Nani?
Mr. Speaker, inafaa tukuwe na heshima kwa bunge, Mr.
Oda, oda Omosh.
Speaker. Mimi niko na jambo.
Bwana acha wewe Omosh.
Kama speaker amekubali ni sawa.
Mimi kuna kitu inaniuma, Mr.
Omosh, mtu unajua acha wewe.
Speaker. Kuna kitu mimi inaniuma.
Before uongee, watu warudi nyuma ya magunia.
Mimi kuna kitu inaniuma.
Watu warudi nyuma ya magunia.
Hii bunge sio ya mama ya mtu.
Watu warudi nyuma ya magunia.
Unakuja kupiga watu ya nini hapo kwa bunge? Mimi
Watu warudi nyuma ya magunia. Watu warudi nyuma ya magunia.
kwani bunge hii ni nyumba ya mama ya mtu?
Ona, nipe time bwana wewe.
Owino.
Speaker so nile. Haya.
President nani?
Omosh.
Utaanza hivi alafu mpeleke maneno ati watu wengine.
Kama uendelee.
Sawa sawa. Relax tu niongee hapa.
Watu na kautakuja hapa.
Haya, sawa. Aha. Asante sana Mr. Speaker. Jinsi ambavyo alikuwa anasema maneno ya kazi nimeguza. Kama kuna mtu anaweza pewa vijana wa Jacaranda kazi, vijana wapewe kazi, wapate kazi. Kitu
Order, order, Nur, order.
Nuru bwana.
ya pili,
Order, members.
naona bunge iko na mabonsa wengi. Mimi nao ukinipiga na niko na kifafa nitakufa tu hapa, shida yako. Mimi ni mnilinde nikuwe safe. Asante Mr. Speaker, nikiona insecurity ya Kenya, tunaona hii Kenya yetu insecurity iko mingi sana, watu wanakufa, wanauawa. Na sisi wenyewe tuko na ma-CS interior. Hii Kenya yetu ndio stima inapotea ovyo ovyo tangu ma-CS wabadilishwe. Tukifurahia tukisema CS sasa ya security inatoka Nyanza, hizo hatujali. Kitu ya tatu Mr. Speaker, nataka niongelee ya mwisho, nikiongelea kitu ya tatu, nitaongelea kama nitaongelea mada ni airport JKIA. Mtu kurelease JKIA for 30 years. Wakirelease JKIA for 30 years. Wewe wenyewe Kenya haina maendeleo, hakuna penye sasa tunaenda. Najua kwa wenye washapanda ndege hapa, nadhani tunafika watu kama 7 hivi. Wenye washapanda ndege hapa. Kitambo ndege watu walikuwa wanapewa juice. Sasa hii ndege hakuna juice kwa wenye hawajaipanda ndege. Okanga nadanganya.
Hakuna.
Sasa hiyo ndege hakuna juice. Najua hiyo ni history kwa watu wengine hapa. Sasa inamaanisha airport penye imefikia. Ile ndege Jumbo Jet yenye ilikuwa inapandwa na 6500. Inamaanisha sasa hii inaenda kupanda hadi 10,000. So sisi wana Kenya tusiposimama na tujue hii airport inauzwa kina nani for 30 years. 30 years itapata kama huyu hata Sama kuna kitu kama 70, hata haiwezi kuwa, hata kuwa. Wewe unaweza fika 70. Sasa hiyo hakuna mtu anafika. So inamaanisha huyu ni mwenye ameuza airport. Sasa hii rais wetu kuna miaka ngapi? Chukua miaka yetu uongeze 30 years. Uone kama yeye mwenyewe baada kuja kutetea hiyo JKIA. Kenya penye tumefika, Kenyatta alifanya kazi hakuifanya kitu kama hiyo, hakuilease venye hivyo. Moi akafanya kazi, airport iko tu hapo.
Kibaki akafanya kazi, iko tu hapo. Uhuru wenyewe iko hapo. So wakati ya hii Ruto ndio inataka kutolewa for 30 years. Inaenda wapi? Wakati anataka kufanya hii kitu for 30 years, msisahau pia alienda China kukopa pesa. Billions of money. So kama alienda China kuchukua billions of money, akaongeza na hii airport, hizi pesa anapeleka wapi? Hii inakuja wakati sasa mlijua kenye ilifanyika hapa ati handshake. Ati handshake inafanya airport itolewe for 30 years. Handshake. Handshake inamaliza wa Kenya. Mwenye handshake. Si mnajua mwenye handshake? Bwana tumechoka na huyu jamaa bwana. Mwenye handshake huyu.
Wewe unaogopa.
Si mugopi, jina inaanza na R. Jina inaanza na R.
Kama wewe ni mwanaume taja bwana.
Ha? Jina ya huyu mwenye handshake. Jina inaanza na R, hiyo ni shida yako. Hata kama ni Ruto, hata kama ni Raila, mimi nimesema tu. Hatuwezi kuwa kwa Kenya kama hiyo. Kenya baadaye sisi wananchi ndio tunateseka. Kenya baadaye sisi ndio badala tupewe, sisi ndio tunanyanyaswa. Kama saa hizi JKIA inatolewa, vijana hata wana passport hapa. Wakati imetolewa mtapata passport wapi? Ni kitu uchungu unazaliwa kwa hii dunia na unakufa hata bila kupanda ndege. We ita meeting peke yako.
Bwana, tuangalie vile ndege airport.
We kazi yako tu ni kuangalia tu juu ndege ikipita. Imeuzwa 30 years. We 30 years bado itakupata. Hata mimi mwenyewe hapa 30 years haitanipata kusema tu kweli. So tunasema penye Kenya imefikia, sisi vijana tusimame na watu wetu. Tujue ndio maana ile wakati ya maandamano ule kijana alikuwa anasema Ruto anauza airport. Tulikuwa tunafikiria ni wazimu. Airport inauzwa, airport inauzwa. Kumbe ni ukweli imeuzwa for 30 years. Ameuzia Muhindi. Cartels. Cartels wawili, R plus R. R na R, cartels. Asante sana Mr. Speaker, najua nikiita wote nipea nafasi. Lakini Raila